But Donald Trump didn't just want the Justice Department to investigate. He wanted the Justice Department to help legitimize his lies.
Jaji mkuu wa jimbo la New York amesema katika uamuzi wake kwamba Donald Trump mara kwa mara hakuwasilisha kwa usahihi utajiri wake wa mamia ya mamilioni ya dola kwa benki na bima.
President Trump, will you come speak to us? President Trump?
Uamuzi huo unasisitiza madai muhimu yaliyotolewa na mwanasheria mkuu wa New York katika kesi yake ya madai dhidi ya rais huyo wa zamani. Hili ni pigo kubwa kwa Bwana Trump kabla ya kesi hiyo kusikilizwa Jumatatu ijayo.
You mean I can take over a whole country and they're going to sanction me? You mean they're not going to blow us to pieces, at least psychologically?
Wakili wa Bwana Trump aliutaja uamuzi wa jaji huyo kuwa upotovu wa haki katika taarifa yake Jumanne jioni.
We love Trump! We love Trump! We love Trump!
Mwanasheria mkuu Letitia James alimshtaki Bwana Trump Septemba mwaka jana akimshutumu yeye, wanawe wawili na shirika la Trump Organization kwa kudanganya kuhusu thamana na mali yake kati ya mwaka 2011 na mwaka 2021.